Nyumba yetu ikae imara.
Aha, ni wakati wa taarifa za michezo. Hujambo, mimi naitwa Ahmed Bahaj. Timu ya Tusker FC ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Kenya wamepanda hadi katika nafasi ya pili baada ya sare tasa dhidi ya KCB mechi iliyogaragazwa leo. Tusker FC hivi sasa wana alama 41 ikiwa ni tofauti ya alama 5 kutoka timu ya kwanza Kakamega Homeboys, huku KCB wakiwa hawajawahi kushinda taji hilo, nafasi ya 5 na alama 34.
Today we are disorganized a bit because of some injuries, and we didn't maintain our usual squad, and also we didn't put a lot of effort today, but we managed to contain them. But it's good for us also. 1 point is better, but it was behind our wishes.
Control the game from the start whistle up to the end, and we got a last minute opportunity to score. We didn't score. So that's football. So we just have to come back, and luckily we are playing Tusker again next match. So we just have to come back and do the right things in that game.
Mashindano ya vyuo anuai mkoa ule wa Magharibi yameingia siku ya pili hii leo, tukiwa tumeshuhudia riadha pamoja na mashindano ya tenisi na kurusha ule mpira wa putwe. Katika upande wa wanawake, Lucy Make aliongoza mashindano yale ya riadha kutoka Okame, huku Ann Nanjala akiwakilisha Friend Kaimosi akija katika nafasi ya pili, naye Mildred Ouma akimaliza katika nafasi ya tatu kutoka kile chuo cha Sirisia. Fainali zitakuwa ni hapo kesho.
Najivunia mwanafunzi wangu mmoja ambaye anaitwa Kennedy Ekesa. Yule mwanafunzi aliwahi kushinda zile mbio za 10,000 meters, na hata nikiongea sasa hivi kunako dakika 2-3 zilizopita pia amekuwa namba 3 kwa 5000 meters. Kwa hivyo nina furaha kubwa kabisa kwamba hata kama tuko wachanga lakini tunaweza.
The events are progressing well. Today, what we are dealing with mostly are semi-finals, and we are expecting a number of finals shall also be done today, so that tomorrow when we come here, we shall have a few events that will be finals.
The match is hard, tough, but through our practice and daily practice and experience, we are doing it well.
Now at this point, the way you are seeing us, I'm arbitrating the final chess. We want to get the winners who will represent our region to the national level coming next month.
Riadha za Lewa zitaandaliwa Juni tarehe 25 baada ya kutoandaliwa kwa miaka ya awali kutokana na janga la virusi vya COVID-19. Mapato ya mbio hizi hutumiwa kuhifadhi mazingira ya wanyamapori pamoja na kukuza talanta.
Year's marathon promises to deliver the same energy and excellence, but with a growing, or should I say going green theme. While still providing an exciting and exhilarating marathon experience, the Lewa Safari Marathon of 2022 aims to be the most environmentally friendly event that Lewa has hosted.
Most importantly is to look at the impact this has played in the lives of our people. So it is participating, but for a cause.
Aya, tuingie katika mashindano ya gofu ambapo mchezaji Edwin Mudanyi ndiye mshindi wa awamu ya mwaka huu ya Savannah Tour Golf iliyoandaliwa uwanja wa Muthaiga Golf Club. Wachezaji gofu 50 walishiriki katika mashindano hayo.
I was anticipating a very strong competitive field, so I knew if it was about playing well, I had to play very well to at least finish in a decent position in the top 15. So I'm glad on how it ended up being.
It's a development tour where we play a one-day event every weekend for half a million shillings. And we hope from there it can grow into a bigger pass. But we needed to start somewhere.
Thing is that Savannah Tour is open to anybody out there. If you feel that you can play off scratch, you come in and you join the tour. And this is a tour, as we see that the first event has recorded a high number of 50 players. This is something that is going to grow bigger. And I believe that this is the only way we can be able to get our players playing more So that even our performance in big events like Kenya Open can go up.
Shabiki wa soka usiku wa leo una kila sababu ya kusimama kimasomaso, wengine watakapokuwa wamelala, wengine kijasho kembamba kitawatoka. Nazungumzia ngarambe za raundi ya 16 ya klabu bingwa barani Ulaya. Manchester United wakiwa Old Trafford watakuwa wanamkaribisha Atletico Madrid katika mkondo wa pili baada ya mkondo wa kwanza kutoka sare ya 1-1. Halafu katika mechi ya pili Ajax watakuwa wanacheza dhidi ya Benfica. Mkondo wa kwanza alikwenda sare ya 2-2. Naam, dadangu Mary, nasikia leo Ashley Mazuri anakuja tena na masuala ya afya ya akili. Tena tumelengwa sisi ambao tuna watoto na mambo kama hayo. Akaniuliza pale nje kwamba wanaume wengi wanapitia hali hiyo. Nikamwambia unajikaza kiume. Hakuna masuala ya kusema afya ya akili ama kuna tatizo, wewe pambana.